Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said amezitaka wizara kuunga nguvu katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu ili kuona lengo la serikali linafikiwa. Akifungua semina ya siku moja kwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wa wizara mbalimbali katika ukumbi wa hoteli ya Sea Cliff Mangapwani, wenye lengo la kutoa maoni juu ya sera ya uchumi wa buluu pamoja na mpango mkakati wa wizara juu ya sekta hiyo, amesema serikali awamu ya nane imeamua kuweka nguvu zake katika upande wa uchumi wa buluu ambao umegusa katika sekta mbalimbali. Hivyo ni wakati wa wizara kushiriki katika hili ili lengo la serikali la kujenga Zanzibar kupitia sera hiyo iweze kufanikiwa.
Kama mnavyofahamu, uchumi wa bluu ndio focus wa awamu hii katika kujenga uchumi wa Zanzibar, na ni sekta ambayo ni pana sana na inahusisha subsectors nyingine nyingi. Kwa hiyo hili tunatakiwa wote tulifahamu, kwa sababu wizara nyingine zote zina mchango katika kufanikisha sera yetu ya uchumi wa bluu na sekta zilizomo ndani yake ziweze kufanikiwa, ili lengo sasa la serikali la kuijenga Zanzibar kimaendeleo kupitia uchumi wa bluu liweze kufanikiwa.
Aidha, Mhandisi Zena akazitaja wizara za SMZ na namna zinavyoingiliana katika sekta hiyo, huku akitolea mfano baadhi ya wizara ikiwemo Wizara ya Habari, Utalii na nyinginezo.
Masuala ya utalii, kuna masuala ya uvuvi, kuna kilimo na uvunaji wa mazao ya baharini ambayo yanahusisha mwani na mengine kama vile majongoo ya baharini, lakini masuala ya bandari, usafiri wa majini, nishati ambayo inahusisha mafuta, gesi, lakini pia tumeambiwa na mawimbi ambayo pia yanaweza kutumika kutengeneza nishati mbadala, nayo yanahusika. Ni jambo jema na litatoa nafikiri mwelekeo mzuri wa kuwasaidia na wengine kupitia michango itakayofanyika hapa. Hii sera ya uchumi wa bluu naamini itaweza kurekebishwa vizuri na wengine watapata mifano ya jinsi ya kuliendea swala hili.
Upande wake, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo amesema semina hiyo kwa kiasi kikubwa itaisaidia utekelezaji wa mpango mkakati wa uchumi wa buluu pamoja na kuimarisha sekta hiyo.
Lengo kuu la semina yetu hii leo ni kukusanya maoni kutoka makatibu wakuu kuhusu sera yetu hii, maoni ambayo yatatusaidia sasa kuongeza nguvu na kutilia mkazo katika rasimu yetu hii ya sera na mkakati au mpango mkakati pamoja na utekelezaji wake.
Akizungumza kwa niaba ya mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Abbas Kirobo amesema shirika hilo lina matumaini makubwa ya kuona matokeo endelevu ikiwa ni juhudi za serikali awamu ya nane katika kuendeleza uchumi wa buluu katika maeneo muhimu ikiwemo uvuvi, bandari, mafuta na gesi.
UNDP ina matumaini makubwa ya kuona matokeo endelevu yanayotokana na jitihada hizi katika miaka michache ijayo. Hii ni sambamba na juhudi za serikali ya awamu ya nane katika uendelezwaji wa sera ya uchumi wa buluu katika maeneo muhimu, kwa mfano utalii, uvuvi, bandari, mafuta na gesi na kadhalika.
Mapema Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Aboud Suleiman Jumbe akatoa maelezo ya jumla juu ya sera ya uchumi wa buluu na mpango mkakati katika kuendeleza sekta hiyo.
Pamoja na hayo, tunafahamu kwamba Zanzibar imekuwa historical traditional maritime nation, imekuwa na very rich history ya maritime transport and trade, lakini pia imekuwa na very strong cultural richness na diversity katika suala zima la uchumi wa bahari.
Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.